وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ثم الصلاة والسلام على حبيبنا وشفيعنا وإمامنا وقدوتنا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. Baada ya kumhimidi Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunashukuru tena kwa mara nyingine kwa kuneemeshwa neema ya uhai na ukaingia mwezi mtukufu wa Ramadhan na tukaushuhudia, na mpaka sasa tumeweza kufunga takriban tunakwenda kumaliza kumi hili la mwanzo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atutakabalie ibada zetu. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Aya hii ndugu zangu Waislamu, bila shaka mmeisikia mara nyingi sana katika kipindi hiki cha Ramadhani tokea ulipoandama mwezi na tukafunga. Na mashekhe alhamdulillah wamejaribu kwa kadri ya uwezo wao namna ya kuitafsiri na kuieleza. Lakini nami nitagusia mawili matatu yanayofungamana na aya hii tukufu katika Suratul Baqara. Lakini kabla ya kuzungumza nini kilichofungamana ndani ya aya hii tukufu, nakupeni bishara, bishara ya habari njema kwamba saum ni moja katika ibada bora sana na zenye thawabu nyingi sana ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia na sisi kuzipata neema hizo insha Allah. Bwana Mtume anasema katika hadithi, ma min abdin yasumu yawman fi sabilillah, hakuna mja yeyote atakayeweza kufunga siku moja katika njia ya Mwenyezi Mungu, yani atakayefunga saum kwa ajili ya Allah, atakapofanya hivyo, illa ba'ada Allahu wajhahu anin nari 70 kharifa, Allah atamuepusha mja huo na moto wa Jahannam masafa ya mwendo wa miaka 70. Saumu moja tu. Ma min abdin, hakuna mja yoyote, yasumu yauman, atakayeweza kufunga siku moja, illa ba'ada Allahu an wajhihi bihi, Mwenyezi Mungu atamweka mbali uso wake mtu huyo aliyefunga siku ngapi Waislamu? Moja tu. Anin nari 70 kharifan, mwendo wa miaka 70. Wewe umefunga siku ngapi leo? Ikiwa siku moja Allah anakuweka mbali na moto kwa masafa ya mwendo 70, wewe umefunga siku ngapi? Umefunga Ramadhani ngapi? Ndio maana nikakwambieni ndugu zangu Waislamu, nakupeni hongera, nakupeni bishara, habari njema juu ya kufunga angalau siku moja katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mbali na kwamba saumu fadhila zake ni nyingi, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam Anatuambia man sama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayefunga Ramadhani kwa imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu, wahtisaban, na kutaraji malipo kutoka kwa Allah, nini atakachopata? Mtume anasema atasamehewa madhambi yake. Kwa hiyo saum ni moja katika mambo yanayosababisha wewe kusamehewa makosa yako. Mbali na hayo, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema as-saumu junna, saumu ni kinga, saumu ni stara, saumu ni ngao, itakukinga na mabaya na maovu mengi sana. Kwa hiyo sisi hatufungi tu bure bure, lakini kuna faida nyingi sana zinapatikana katika jambo hili la funga. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi anaisimulia kutoka kwa Allah, Allah anasema kullu amali ibni adama lahu illa as-sawma fa innahu li wa ana ajzi bih, kila anachokifanya mwanadamu ni chake isipokuwa funga ni yangu, na mimi ndo mwenye kujua malipo ya mfungaji atalipwa nini. Ndugu zangu, kukaa na njaa kutoka alfajiri ya kweli mpaka kuzama kwa jua sio kitu kidogo, ni jambo kubwa sana. Na ndio maana kuna wengine wanashindwa kufunga, kuna wengine wanatafuta madaktari wa uongo wawathibitishe kwamba hawa hawawezi kufunga kwa sababu hawezi kukaa na njaa. Na kuna wengine hujitia maradhi wasiokuwa nayo ili tu wapate kula, na kuna wengine hujitia safari zisizokuwa za dharura ili wasifunge tu. Wa hararatul ju'i mulhiba, ni njaa ni mwanamme. Ndio watu walikuwa wamealikwa chakula pale, walipokuwa wanapeleka matonge, mmoja akamwona mwenzake anamzidi, kwa sababu kila akitafuta chini ya biriani anapata mayai, ikabidi amkamate mkono, ampe wasia, amwambie Imam Shafi alisema haya mayai sio mazuri sana. Yule mwenzake akamwambia, bwana, njaa haina madhehebu, sitaki kuniambia Imam Shafi wala Imam Malik. Ukija katika njaa, njaa ni njaa tu. Njaa ni kitu kikubwa sana, nafsi inaadhibika, mwili unaadhibika, lakini na faida zake nazo ni nyingi. Miongoni mwa hizo tulizozitaja, lakini kuna faida nyingine chungu nzima ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema lisaimi farhatan, mwenye kufunga ana furaha kuu mbili atazipata. Farhatun inda fitrihi, furaha ya kwanza wakati wa kuvunja na kumaliza saumu yake. Wa farhatun inda liqai rabbih, na furaha nyingine siku atakapokutana na Mola wake, Allah akamlipa. Sasa akamwambia, ulifunga wewe 1, 2, 3, haya malipo yako utayaona leo. Hizi zote ni furaha za mwenye kufunga. Sasa kama njaa ni kitu kikubwa, msikilize Mwenyezi Mungu anavyotupa amri, lakini iliyochanganywa amri ile na huruma ndani yake. Ya ayyuhalladhina amanu, kwanza alipotaka kutuamrisha, kwa sababu anajua sisi hatukuzoea, tumezoea kila mara kutafuna na kuchakua, na wengine wanatafuna mpaka wakilala, wamelala lakini wanakula usingizini. Allah kajua hili sio jambo la kawaida kwa waja wangu. Unatamani kila wakati ufungue friji yako upate kinywaji, jua likiwa kali upate, lakini Allah anajua hii ni amri, lakini ndani yake kuna uzito. Akasema kuwaita kwa nidaa wa unwani ya iman, ya ayyuhalladhina amanu. Mimi simwambii yeyote yule, na kuambia wewe uliyeniamini, kwa sababu wewe ni mwepesi wa kuitikia amri yangu. Ndio maana katika saumu haikuambia ya ayuha nas. Angesema ya ayuha nas, wengine wangegoma. Angesema ya ayuha alkafirun, wangemkataa. Lakini akisema ya ayuha alladhina amanu, na kuambieni watu maalum mliokuwa na unwani ya iman, kwa sababu nyinyi mkisikia amri ya Mungu tu ni wepesi kuitikia. Hii ilikuwa ni takhfifu ya kwanza ya kukufanyia wepesi wewe, kwa sababu amri unayotaka kuamrishwa nayo ni nzito.
Tayari hapo aya ishapozwa ule ukali. Unajua alhaqaiqu murra, Waarabu wanasema ukweli mara nyingine unaumiza, maneno ya ukweli mara nyingine ni mzigo. Kwa hiyo yatafutieni maneno hayo kava tamu tamu, kama vile zamani tulivyokuwa tunapewa dawa za malaria kwenu, lakini utaona zimefanywa zimewekwa chocolate huku juu juu kidogo, ndani huko ndo ule uchungu upo. Sasa ukimeza tu unaona kumbe tamu, lakini kumbe mwisho baadaye huko utasikia. Sasa haki na mambo makubwa na amri zinaumiza. Mwenyezi Mungu akitoa amri bila shaka ni hasimu, lakini Mwenyezi Mungu ameificha ficha ile amri yake, makali yake yale, kwa mambo fulani fulani. Moja katika hayo ni kutuita sisi binidai imani, kwamba la amuru ahadan minan nasi siwakum ayuha almu'minun liannakum idha sami'tum awamir Allah sar'ana ma tanqaduna ila amri llahi wa tuti'una. Simwambii mtu yoyote mimi, na kuambia ni nyinyi mlioniamini, kwa sababu ni wepesi wa kunisikiliza. Na sisi tunasema naam ya Rab, ya ayuha alladhina amanu, naam ya Rab. Sasa hapo anapenyeza amri yake, kutiba alaikumus siyam, na kulazimisheni kufunga. Ushaitwa jina zuri, sasa hata ukiambiwa fanya kitu kinakuwa chepesi. Kama mtoto na babake kule, baba kiona, njoo mtoto mzuri, njoo njoo mtoto mzuri. Mtoto atakuja kwa mapenzi ya baba ameniita mtoto mzuri. Je, ukimwambia we muhuni, hebu njoo hapa, atakuja akisema bora hata angekufa zamani huyu baba, ananipa majina ambayo wala mimi sina. Lakini jina zuri linafanya ile kazi ambayo unataka kumtuma iwe nyepesi. Shafika pale, baba unasemaje? Nyanyua haya matofali hapa 200 yaweke pale. Kwa sababu jina limetangulia zuri na ile kazi umeshamwepesishia. Ya ayyuhalladhina amanu, naam, kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishwa kufunga. Sasa kufunga hatukuzoea jambo hili, jambo zito. Allah alileta takhfifu ya pili. Msishangae wala msiogope wala msianze kubabaishwa na kufunga. Mtafunga kama kutiba ala alladhina min qablikum. Hiyo takhfifu thani. Jambo hili nyinyi si wa kwanza, wameshakwisha kulifanya waliopita kabla yenu. Sasa binadamu akiambiwa hili jambo wewe si wa kwanza, basi kwake yeye tayari walishakuwa jepesi. Na hasa yule ambaye atangulia, akimtizama akimwona, haniwezi yule kwa nguvu, akimwona namna alivyo mwili wake, labda mtu ana kilo 100 au 70, yeye ana kilo na 50, 150 au 200. Sasa yule mdogo ameliweza, kwa nini mimi mkubwa nisiweze? Na sisi katika umma zilizotumwa katika dunia tumeitwa nini? Umma bora. Mwenyezi Mungu anasema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ikiwa nyinyi ummati Muhammad ni umma bora, vipi msiweze kufanya kitu ambacho kilifanywa na umma uliopita kabla yenu ambao wala haukuwa bora? Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata ay adlan litakunu shuhadaa 'ala nnas. Kwa hiyo hii nayo ilikuwa takhfifu, ile kutuambia kama waliopita walifanya, nayo ilikuwa pia inatuondoshea makali ya amri hii ambayo ni nzito ya kufunga yenye fadhila kubwa kabisa, kama kutiba ala alladhina min qablikum. Takhfifu ya tatu, la'allakum tattaqun, ili muupate ucha Mungu. Nataka kukuambieni kwamba hii kazi na wajib na saumu ninayokuambieni muifanye sio kazi bila mshahara, wala hamufanyi kazi hii alafu basi yamekwisha. Mtauotesha mti ambao unaitwa takwa katika nyoyo zetu. Kwa sababu hiyo saumu yenu italeta matunda, na huo mti ndio ufunguo wa kwenda peponi mnaoutafuta kila siku. La'allakum tattaqun. Mkifunga mtakuwa na tabia ya uchamungu, mtakuwa wacha Mungu. Kwa hiyo kazi yenu ina mshahara. Takhfifu ya tatu hiyo, pale mtu anaporauka akaenda kazini, lakini anajua mshahara ni mnono, hata kama anakwenda kwa miguu, hata kama kazi ni nzito kiasi gani, hata kama ni hatari inahatarisha maisha yake, Lakini anajua mwisho wa mwezi nitaenda kusaini na nitachukua hela nyingi. Ile kazi kwake yeye inakuwa ni nyepesi. Na ndio maana Allah katuambia saumu la'allakum tattaqun, thamarati zenu mtazipata wakati huo wa saum. Taqwallahi tambaithu min qulubikum. Kisha Mwenyezi Mungu hakutosheka hilo, akaleta na takhfifu rabi, ayaman ma'dudat. Hiyo funga sio mwaka mzima, msishtuke wala msibabaishwe kwamba mtafunga, ni siku zenye kuhesabika. Angalia lugha alivyoitumia Allah. Babako ameenda wapi? Ameenda Tokyo, ameenda Thailand. Atakaa muda gani? Mwezi mzima. Hi, mwezi mzima. Akisema atakaa siku za kuhesabika. Siku ngapi? Siku 29 tu au 30. Ina tofauti gani na kusema mwezi mzima? Lakini kwa Kiswahili kusema atakaa mwezi, oh, tutazimia hapa sasa. Lakini siku 29 ndio zile zile tu, lakini lugha imetumika ya kukufanya wewe taslia na takhfif. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hakusema kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun shahran kamila. Angesema hivyo ingetisha kidogo. Mwezi mzima la, ayaman ma'dudat, ni siku za kuhesabika tu, ima 29 au 30. Ilikuwa ni takhfifu nyingine ya nne hiyo. Ikaja na takhfifu ya mwisho. Msione kama mtu hata akiwa anakufa anaambiwa lazima afunge. Mtu yuko safarini na dhiki ya safari, wasafaru qit'atun min al'adhab. La, hiyo kufunga kwa watu walikuwa na siha, watu muqimin, watu hawana dharura zozote. Faman kana minkum maridan au ala safar, atakayekuwa mgonjwa au yuko safarini, fa'iddatun min ayamin ukhar, aache kufunga, ahesabu siku alizokula, atakuja kuzilipa siku atakapokuwa katika hali njema. Hiyo ni takhfifu nyingine. Ndani ya amri ya Mwenyezi Mungu kuna neema. Ndani ya amri ya Mwenyezi Mungu kuna urahisi na huruma ndani yake. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala namna alivyokuwa fundi wa kuzungumza maneno na kututolea amri, hakutaka hata kututia dhiki katika hii jambo la funga, akalipamba pamba na kulifanya jambo hili liwe jepesi kwetu. Na ndiyo maana leo tunafunga na tunatamani kila siku Ramadhani iwepo, kama ilivyosemwa, lau ta'lamu ummati ma fi ramadhana min alkhairi latamannau an takuna sanatu kulluha, kama wangejua watu wangu ndani ya Ramadhani kheri zipatikanazo, wangetamani Ramadhani iwe mwaka mzima. Mwaka mzima ni Ramadhani. Kwa hiyo ndugu zangu, ndani ya Ramadhani kuna faraja, ndani ya Ramadhani kuna rehma, ndani ya Ramadhani kuna kheri, ndani ya Ramadhani kuna thawabu, lakini pia ndani ya Ramadhani kuna hasara. Hasara kwa wale ambao hawatotumia season hii kwa kuchuma zile kheri zinazotakiwa. Raghima anfu mri'in alladhi adraka dakhala Ramadhan wa kharaja wa lam yughfar lah, atakuwa amepata hasara mtu ambaye Ramadhani imekuja ikaondoka hakusamehewa dhambi zake. Hiyo ni hasara kubwa. Kwa hiyo wenye akili hupatiliza wakati kama leo, kwa sababu hatujui kama tutafika Ramadhani itakayokuja. Tulikuwa na wenzetu hapa msikitini tukiswali nao, Ramadhani imefika, tumeshawazika. Sasa sisi huenda tukawa tunafuata, hatujui ni kesho wala ni kesho kutwa. Kwa hiyo tunapatiliza ile Ramadhani inayokuja, tunaifanyia kazi tena zaidi kuliko ile Ramadhani iliyopita, kwa sababu wakati wowote na sisi tutaaga, tutakwenda kuzikwa, itakuwa kila ambacho tumekitenda sasa ndo tunafaidika nacho kule. Kwa hiyo mu'min ni yule ambaye anautumia vizuri wakati wake, na kila mmoja afunge kana kwamba ni Ramadhani yake ya mwisho, kwa sababu hakuna mtu anajua ataondoka lini. Kila mmoja aitumie kana kwamba hii ndo Ramadhani yangu ya mwisho. Subhanallah. Lakini kuna watu bado wanajipa hope kwamba mimi naona kama bado nipo, labda mi kama kuondoka mwaka 2035. Mtu anajipa matumaini, anajiona kijana na nguvu, lakini huyo huyo anawatabiria wenzake, yule mzee pale, mimi naona kama sidhani kama Ramadhani ijayo atakuwepo. Yeye anawatabiria watu, lakini yeye sema mimi nipo bado. Maana akijikamata mwili wake anajiona strong, anajiona yuko na afya, anajiona bado yupo. Hapana, Mtume sala sallam anasema ista'iddu lilmaut, Jiandaeni na mauti kabla nuzul, kabla hawajashuka malaika kuja kukuchukueni roho, kwa sababu mauti yanakuja ghafla, wala hakuna mtu analetewa salamu. Kwa hiyo ukipata season kama hii ya Ramadhani ya kufanya kheri, fanya kana kwamba ndo Ramadhani yako ya mwisho. Na sala zote na ibada zote tumehusiwa, idha sallaita salli kaannaka tusalli salatan muwadda. Ukisali sali sala kana kwamba ndo ya mwisho ile, hakuna tena sala nyingine utakayoikuta. Lakini Mwenyezi Mungu inshallah atatuhurumia kwa huu ambao kwamba umekuwa nini kughafilika kwetu, mughafala wetu, atatufanyia tahfifu katika maisha yetu, atulie baraka katika miji yetu, ajalie vijana wetu wawe katika istiqama ya kheri. Mwenyezi Mungu awabariki mashehe zetu na wale watangulia, Mwenyezi Mungu awarehemu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum. Shukran Sheikh.
Ahsantum Sheikh Athman Maalim alikuwa anapita tu, yuko safarini na kesho anaondoka, lakini kwa mapenzi makubwa kabisa akasema atumie walau muda mchache ili aweze kuzungumza nasi. Ahsantum, tumefaidika. اللهم إنك عفو تحب العفو. نستغفر الله، نسألك الجنة